Ni kwamba chama cha wafanyikazi wa nyumbani, hotelini na taasisi za elimu na pamoja na masuala ya hospitali KUDHEIHA kinatoa wito kwa Wizara ya Elimu kuzingatia uamuzi huu. Ni uamuzi wake kuhusiana na kuwasimamisha kazi wafanyikazi wa ngazi za chini wanaofanya kazi katika shule za upili za umma humu nchini. Katibu mkuu wa chama hicho Albert Njeru anapendekeza kwamba zaidi ya wafanyikazi wa ngazi za chini nusu milioni ambao tayari wamepokea barua za kusimamishwa kazi kuanzia jana tarehe 1 mwezi huu, badala yake wanafaa kuajiriwa katika shule za sekondari ya msingi. Njeru vilevile anaomba kutolewa kwa fedha za mgao wa elimu kabla ya shule kufunguliwa wiki ijayo.
Capitation inahesabiwa kwa kila mtoto, na kama inahesabiwa kwa kila mtoto ni kumaanisha wazazi wale wako sasa form 2, form 3, form 4 itajitikana wajitoe waongeze school fees ili mahitaji ya wafanyikazi, mahitaji ya wanafunzi, mahitaji ya vitabu na zile zingine zote siweze kukamilishwa. Kwa hivyo tunataka kongamano kamili, tuwe na policy ya kuonyesha vile tutahandle wafanyikazi, capitation, na vile wafanyikazi wale wako secondary school saa hii watapelekwa kwa junior secondary schools.